Habari za michezo na burudani nchini. Nazungumza gazeti la Mwanaspoti. Wao ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo wanaandika taarifa, wanasema hili letu. Wanasema hili letu. Kurasa wa mbele huku wanaandika taarifa kwamba Tanzania, Kenya na Uganda zafuzu AFCON 2027. Ni mara ya kwanza CECAFA kuandaa tangu mwaka 1976. Hii ni taarifa ya michuano ya AFCON ambayo mwaka 2027 inakuja kufanyika hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Kwa wao ukurasa wa mbele kabisa hapa wanaandika taarifa hiyo kwa kina.
Pengine hapo ni kuanza kuchangamkia fursa za kiuchumi kwa wafanyabiashara, ujenzi wa hoteli, miundombinu pia hata ya viwanja hivyo.
Sana hapo unajiandaaje? Ujenzi wa hoteli na nini, viwanja, naam, kabisa kabisa.
Changamoto pengine tatizo la umeme tarajio limemalizika. Kwa hiyo wanasema mgeni aje wenyeji wapone.
Kabisa, wapone. Sasa wameandika pia Brazil aitisha kikao na mastaa. Hii imeandika hapa taarifa kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasema ijayo kafu ni Simba na Power Dynamo Azam Complex Jumapili Oktoba mosi. Akiwai Dynamo Chamazi hapa Baleke mabao, ampa Baleke mabao 20. Brazil aitisha kikao na mastaa. Lakini kuna habari inasema ijayo pia kafu Yanga na Elmerek Azam Complex Jumamosi Septemba 30. Wanasema Msaudi afunguka, asema sasa kazi ndo inaanza. Gamondi Skudu wana jambo lao. Hii ni taarifa pia ipo katika gazeti hili. United ngoma ngumu, vijana yabeba ndoo RBA, ni taarifa pia ambayo imeandikwa hapa kwa kina. Mwanaspoti wakiandika Tanzania, wa Machinga wakiandika Tanzania, Kenya na Uganda wenyeji AFCON 2027, na hii ndio tumefuzu moja kwa moja hii.
Hii tumefuzu moja kwa moja.
Mwenyeji lazima uwepo.
Kama vile ambavyo unakumbuka wakati wa Equatorial Guinea na Gabon, Kwa hivyo nao pia walifuzu. Kwa hiyo no matter kwamba mko mmefanya pamoja, yani mmeungana, lakini ninyi lazima mfuzu kwanza. Japo sasa hapa kuna kitu kimoja, unaweza wakaanza kuona mbona sio kusikia kusema tumefuzu. Itafika kwenye kufuzu zitakuwepo.
Tutacheza kama kawaida.
Tutacheza kama kawaida. Tutacheza kama kawaida, lakini tayari tuna kiti chetu kipo tu. Kipo tu na vitu kama hivi.
Tukifuzu 25 ile tunakuwa tumeenda mara tatu mfululizo.
Ya Morocco. Na ya tutakuwa tumeenda hii ya sasa ya 23 ambayo itafanyika mwakani 24,
Ya sasa
Ndio.
tunaenda ya 25 na ya 27
5 Morocco,
27.
ambayo tutafanya yenyewe na itafanyika hapa nchini Tanzania, bara na
Tanzania.
Kenya.
visiwani, Kenya na Uganda pia.
Kwani ya sasa hivi tumeshafuzu hiyo ya
Sasa
Ya sasa hivi tayari ya
23? Ya 24?
23.
23
23.
Yaani itafanyika mwakani Januari 15, lakini inaitwa
lakini inaitwa
Kwa hiyo tumetoboa.
23. Hiyo tayari, hiyo tayari.
hayo tayari hiyo.
Kwa hivyo hapa iliyo mbele yetu ya kuipambania ni ya 25
Okay.
Hiyo kujaribu, hiyo kocha wa Niger alijaribu kuachia lakini wapi, haikutuzuia.
ambayo itafanyika Morocco. Wapi? Haikusaidia.
Okay.
Gamondi andaa silaha mpya dhidi ya Almerok. Taarifa iko hapa katika gazeti la Wamachinga. Baleke aidi kuendelea kufunga, ni habari pia imeandikwa katika gazeti hili. Haya kimichezo haya tunayaacha kwa sababu saa 3 si mbali, na sisi tutarejea hapa muda mchache kwa ajili ya kutazama taarifa za kimichezo ndani ya Sports Ground.
Yeah, sana sana.
Muhimu tukumbushane tu kwamba benki ni TCB,
Yes.
TCB.
TCB.
na ni TCB kwa sababu ndio benki yenye umiliki wa 100% kutoka kwa serikali, lakini pia wakati huu inakujali wewe mteja, na ndio maana imekuletea kampeni maalum ya akaunti ya muda maalum, yani fixed deposit account. Lengo hasa ni kutoa fursa kwa kila mmoja wetu kuwekeza kidogo kidogo ili aweze kupata zaidi. Sasa kupitia kampeni hii TCB wanasema mteja unapewa fursa ya kuwekeza kuanzia shilingi 500,000 kwa muda wa miaka 2 au miaka 3 na unapata riba ya 11% kwa mwaka. Sasa hii ni sababu kubwa kwa nini wewe usiende kuwekeza na benki pendwa, benki ya serikali, Benki nambari 1 Tanzania, Benki yenye watu wengi TCB, benki yenye huduma bora.
Benki yenye watu wengi.
Unaenda unatoa hela zako usiku, account kadi imemezwa.
Si unaenda kuichukulia kule ndani.
Sasa usiku unaenda kuchukulia wapi mwenzangu?
Asubuhi ukiamka.
Kama hujatembea kutoka mjini mpaka Msamala.
Sema uzuri wa TCB mimi nawapongeza kwa sababu watu wanatembea pia, sio lazima uende kule ndani, sio lazima uende kwenye ATM. Unaweza ukatumia simu yako tu ukavuta mkwanja wako ukaingia hapa ukaenda kwa mawakala na ukachomoa pesa yako na maisha yakaendelea.
Kabisa. Sasa je, na wapo kila mahali.
Yes.
TCB, yani TCB kwa ujumla ni serikali.
Mimi sikumbuki lini mara ya mwisho nilienda kutoa pesa kwa kutumia ATM. Mimi nikiona tu hapa mzigo umeingia basi kata zako kona hapo umemaliza dakika 2 unakutana na Paulo pita njia wapi na mambo mengine yanaendelea. Tunashukuru Solomani Mabonda na Onesimo Emeran.
Kabisa kabisa.
Nafikiri ni muda wenu kwenda sasa kuvuta pumzi, kujiweka sawa kwa ajili ya saa 3. Tunaamini mtakuwa na mengi sana ya kimichezo.
Sana tena leo mengi.
Sana mengi mno.
Mengi mno.